Tuwaambie ukweli, sio? Wangapi wanataka kusikia ukweli? Alright? Ukweli ni kwamba Easter, kwanza Europa imegawanywa sehemu mbili. Kuna East and West. Europa iko sehemu ngapi? East and West. Kuna East Europe na West Europe. Sasa ile West inaitwa Western. Alright? Ukisikia Western culture ni hiyo ya upande wa East, wa West. Na Eastern ni upande huu mwingine wa communist. Yes. Sasa hapo za kale ya ukomunisti, mbele kabla ya ukomunisti, kabla ya nini, kabla ya chochote, walikuwa ni watu ambao wana mila na tabia zao. Wana mila na tabia zao. Sasa kwa sababu walikuwa na mila na tabia zao, walikuwa ni kuna tabia za Western Europe. Unanielewa? Sasa lazima tujue hivi. Walikuwa na traditions zao. Easter ilianzishwa mwaka wa AD 325. Kama unataka kuandika, andika, ende ukafanya research. AD 325 ndio Easter ilianzishwa. Ilianzishwa kama sherehe ya kusherehekea mwanzo wa season. Alright? Kule kuna season 4. Kuna winter ambayo ina baridi sana. Alright? Kuna ikitoka baridi inaingia spring. Spring ni wakati ambapo miche inaanza kuchipukiza. Alright? Miche inaanza kuchipua au kuchipukiza. Sasa wao walikuwa na sherehe ya kuchipukiza kwa uhai. Tumeelewana? Kwa sababu baada ya baridi nchi imefunikwa na baridi, sasa kumetokea spring inaanza, na wakati huo equinox inafikia wakati jua liko katikati hapa ya equator. Alright? Inakuwa usiku na mchana ni sasa sawa sawa, inaitwa equinox. Sasa wakawa wakati huo wana sherehe kubwa sana ya kusherehekea nini? Kuchipuka kwa uhai. Hey. Alright? Miungu yao inatolewa sadaka. Kuambiwa kama kwa Mungu wako ni Mungu wa, kulikuwa na Mungu mmoja ambaye alikuwa anaheshimiwa sana wakati huo. Alikuwa Mungu wa fertility. The God of fertility. Wajaluo mpaka sasa wako naye. Ukienda Ujaluoni, hiyo Mungu wa fertility mpaka leo anaabudiwa kwa sababu hawawezi kupanda shamba kabla ya jambo fulani. Hawawezi, Mjaluo hata chukua mbegu aende shambani akapande kabla ya Mungu wa fertility kufanya amani. Sasa leo umeelewa kwa nini nafanya hivi. Kama alikuwa hii ndio hiyo basi. Sasa hii tradition yao ndio ikaletwa na Nicene Council mwaka wa 325. Nicene Council ile council ya Katoliki iliyotambua na kusema mambo yafanywe hivi. Wakachukua hiyo hali ya kipegani, alright, ya kuabudu uchipukizi wa miche kama mwanzo wa maisha, wakaingiza wakasema Yesu kufufuka, uchipukizi wa maisha. Lakini kwa nini iitwe Pasaka? Alright? Na Pasaka ilianzia wapi? Ndio watu waache kudanganywa, sio? Wakati wanajua Pasaka ilianzia wapi? Ilianzia Egypt. Alright? Wakati waliambiwa wachinje, wapake kwenye miemo damu, alright, ili yule malaika wa kifo aweze kupita juu yao pasipo ya watoto wao pale wazaliwa wa kwanza. Alright? Hiyo ndio Pasaka. Sasa kama walipaka kwenye mimeo pasipo ya mzaliwa wa kwanza, Yesu Kristo alikuwa ni nani? Mzaliwa wa kwanza, na alikufa.
Kwa hivyo wanataka kusema alikuwa yeye ni wa Farao. Kwa sababu kama nyinyi mnaabudu sadaka na hiyo Pasaka. Kwa hivyo Yesu Kristo alikufa hiyo siku ya Pasaka, sio? Inamaanisha basi alikuwa si wa Mungu. Kwa sababu walipopaka damu pale, kifo hakikuingia nyumbani kwao. Lakini mtoto wa Farao na familia ya Farao na wale wote ambao kwa uzao walikufa pale. Kwa hivyo wanatuonyesha kwamba wanasherehekea kufa kwake kwa sababu hakuwa mmoja wao. Wangapi wanaipata? Hatuwezi kwenda huko. Hapana. Sasa Easter pia. Acha niwafundishe leo mpate kujua. Si mmesema nataka kujua kweli. Easter pia inatokana na jina la Kizungu la Kijerumani linaitwa Estore, Estre, Oestre, Oestre, Oestre ndio hiyo inatoka pale. Ambaye alikuwa ni mungu wa jua asubuhi ile jua likitoka. Walikuwa na mungu pia wa jua likitoka. Walikuwa na miungu mingi. Mpaka kuna mungu wa jua likitoka. Huyo mungu wa jua likitoka asubuhi alikuwa akiitwa Eostre. Alright? Ukiamka mapema unaenda kuona jua likitoka, wasema naenda kuabudu Eostre. Alright? Ndio unaona watu wengine mpaka leo wanaenda kuabudu sunrise. Alright? Kama mjui basi niwaambie jua. Yeah? Wakaenda kuotea jua litoke. Jua hapa linatoka late. Huko baharini linatoka mapema. Wanakodisha mashua wakati kama huu, hiyo. Leo. Kuna watu Freemasons. Asubuhi walirauka mapema sana, usiku mapema sana. Wakapanda mashua, wakaenda kuotea jua likiota huko, ndio mungu wao Eostre wamwabudu. Sasa nyinyi, na imeandikwa, si ati haijaandikwa, lakini shetani amewafunga, hamuoni. Kweli sisi tunaweza kusherehekea mambo kama hayo na tunajua ukweli, na ukweli huko hata kwenye mtandao, kasome kwenye internet, kasome kwenye AI utaona. Lakini watakudanganya pale wakwambie also Jesus Christ rose, so it is rising of life, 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 life like the one of waulize, so what happened on Friday? Why did he die? He should have died because the time of Passover was that no death. Yes. Hey, are we together? So let's not allow ourselves to be cheated. That's why we do not celebrate this day. Sunday is our normal day. We worship God normally, all right? First, let me tell you, this thing is celebrated for 9 days. Sherehe yake, kuanzia Wednesday, ndio walianza sherehe. Wale wanaojua vizuri walianzia kwenye ash, kwenye majivu. Inaitwa Ash Wednesday. Jamani, si mwende muangalie. Muangalie hiyo Wednesday ilikuwa wapi? Wednesday ndio siku ya kwanza ya sherehe hiyo ya haya mambo. Inaweza ikafanya ikaitwa Ash Wednesday. There are 9 days of celebration. It is a pagan worship. But now Christians, as usual, have copied pagan. Lakini sisi tunaelewa kwa nini. The devil has come in there na akawadanganya. All right? Leo tulijifunza asubuhi the cunningness of the devil. Anachukua vitu vyake, anavichanganya, anasema ni vya ili muweze kumwabudu. Because actually unapo worship hii siku hiyo ya Friday, you are worshiping the devil. If you are worshiping Easter Sunday today, you are worshiping the devil. Maana ni siku yake ya kuworshipiwa. Vile alimwambia Yesu Kristo, nitakupa kila kitu ni wo. So wale walirauka baharini asubuhi. I know some of them. I play golf with them. Nawajua. Nawajua nacheza golf nao, si kwamba nasema kitu ambacho sijui. Walipanga vile watarauka kutafuta vile watakavyo take Which how they'll take a boat very early. By 4 o'clock walikutana pale Mtwapa Creek. 4 a.m. walikutana Mtwapa Creek, washike njia ya kwenda huko baharini, kwenda kungojea Ostrek. Alafu na mimi hapa kanisani nianze nijifanye sikuenda huko, lakini bado nafanya hayo hayo. Hatutafanya hivyo, tumekataa. Haleluya. Na mtu akikwambia mwambie hiyo ndio sababu hatutachukua pagan traditions kuziingiza kwa imani yetu. Hebu fikiria wewe Mwafrika mjinga kabisa. Babu yako unaambiwa usimwabudu, si ndio? Si nimeambiwa hivyo? Si mnaambiwa msiabudu babu zenu? Lakini mzungu babu yake unaweza kumwabudu. Anaitwa Saint. Hata Petro unaambiwa ni Saint Peter, unaweza kumwabudu. Lakini babu yako, mlikuwa imani yenu ni moja, mlikuwa mnaabudu mambo ya kufanana. Sasa wao wamechukua yao yakafanya ya Kikristo, yenu yakafanya ni ya kipegani. Yao pia ni kipegani kama yetu. Yeah. Why do you have saints? Saints wamekufa. Si ndio? So our grandfathers also wamekufa. Sasa wewe ukipata Mluya kabla hajakunywa pombe yake anamwagia babu yake, anaambua oh pagan. Lakini wewe unaweza kuombea saint kwa sababu ni mzungu. Acheni kudanganywa hapa. Tuambie ukweli kwamba tumeshagutuka. Yesu Kristo ameshatuambia kweli. Tunajua kweli ni nini. Praise be to God. Ala. Hata saa hizi acha niseme hii hata iende kabisa. Saa hii watu wengi wamechanganywa ndani ya old na new. Alright? Old na new. Mtu yuko old mguu moja, yuko new mguu mmoja, utapasuka msamba. Tafuta either uende new au uende old. Alright? Old covenant shikana nayo, uende nayo, ungojee siku hiyo ya Yesu kuja. Au uingie new covenant ukutane na Yesu Kristo. Maana yake hapo yuko pamoja nasi. Praise be to God. Tusidanganyane hapa. Hakuna. Alright? Hata hivi vita vinaendelea, hivi vita vinaendelea saa hizi, vita hivi vinaendelea. Vita gani hivi? Mnataka watu wa Kristo waunge mkono upande mmoja. Hakuna upande wa kuunga mkono. Wanauana jamaa, wacha wamalizane. Mwafrika amepatiwa nafasi mara ya kwanza kukaa kando asife. Ameteswa miaka mingi. Mungu amemtenga, sasa wewe kaa kando. Hata petroli haijapanda bei bado kwa Mwafrika. Na atoka huko. Praise to God. Kama tujifurahie pia, sema sisi ni wana wa Mungu. Ala. Tujali. Wakitaka kumalizana wamalizane. Wakitaka kumalizana wamalizie vita vyao, lakini wasitubabaishe sisi. Hata sababu mmoja ni Myahudi, basi sisi pia tumunge mkono. Yeye ni Myahudi, yeye hapana Mkristo. Yes. Praise to God. Ala. Na huyu mwingine si habari ya dini. Hata kama ni dini, sisi watu wa dini. Sisi ni waamini wa Yesu Kristo. Praise to God. Sisi watu wa dini. Hapana, watu wa dini wapambane. Wamalizane. Sasa hizi petroli imepanda dunia nzima isipokuwa Afrika. Yes. Ni kitu gani kimezuia na Afrika? Ni viongozi wao wangesema walikuwa washanyonya. Ni Mungu. Ni Mungu, wangeipandisha mapema wanyonye. Lakini Mungu amewazuia ili watu wajue kwamba wakati huu Mungu ana protect Afrika. Praise to God. Na sasa acha nimwambie hivi. Leo nitawaambia mambo ambayo sijawahi kuambia. Yesu alipokuwa anataka kuoa kwa mara ya kwanza, alienda kuokolewa wapi? Africa. Praise be to God. Amen. Ala. Sisi ndio Mungu ametuchagua. Acha nimwambie, Solomon mwenyewe sema I'm black. Solomon sema I'm black. Solomon was a black man. Ameandika hapa. Au niwasomee muone? Niwasomee? Nitafuta sasa hivi niwasomee. I am black. Anasema ni mtu mweusi. Solomon yule mfalme alikuwa mkubwa sana. Anasema I'm black. Haya. Watoto wa Abrahamu wengine ni kabila gani? Si ni weusi? Si alilala na nani? Na maid.
Kwani mimi nilikuwa si mweusi? Sasa ala, hapa hapa kwetu hizi. Amen. Msilete nyinyi, msikubali kufuata watu kijinga ati sababu waliwatawala. Hapana, jiulizeni maswali, mseme hatufuati kijinga. Yes. Hata imani hatutafuata imani yao, tutafuata imani ya Yesu Kristo. Yes. Kwa sababu ninajua mtu huenda kujificha kwao. Yalipo mambo yalipoharibika.